Taarifa ninazo, ni kweli tulipigiwa simu kwamba maeneo ya Quality Center kuna majambazi wamevamia, na mimi nikiwa naondoka kwenye kiti kwenda kuangalia ni nani anayetaka kutesti zali, nikarudishiwa njiani. Taarifa ni kwamba kulikuwa wenzetu wa kikosi cha Tazara na Airport walikuwa wanafuatilia mhalifu ambao walipata taarifa kwamba yuko pale Quality Center. Na yeye kwa kuwa alikuwa anajua ni mhalifu na anajua anatafutwa, alipowaona wale askari akakimbilia karibu na benki akipiga kelele kwamba ni wezi. Yaani wanaomfuatilia polisi ndio wezi, ili yeye mwizi abaki salama. Nifarijike kuwapa taarifa kwamba yuko mbaroni na anaendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ni hayo ninayowathibitishia. Dar es Salaam ni salama, na yoyote atakayetaka kulianzisha ni lazima ajutie kulifanya hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba waandishi, pelekeni taarifa kwa umma. Halikuwa tukio, ilikuwa ni ukamataji, ukamataji wa muhuni. Muhuni anapiga kelele kwamba ni wezi ili askari washambuliwe, yeye abaki salama, lakini yuko mbaroni na anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.